Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sheikh Yusuf, napatikana hapa Vikindu kwenye kituo chetu cha Sheikh Sharif Damba. Hapa tuko pamoja katika hizi pirika, lakini leo tutakuja na masuala mazima ambayo ya ndoto. Lakini je, mfasiri wa ndoto atakuwa ni nani? Mfasiri wetu wa ndoto atakuwa ni Sheikh Sharif Damba, ni shekhe ambaye anayetambulikana East Africa nzima na vitongoji vyake. Ukija tu Dar es Salaam ukisema nahitaji kwenda kwa Shekhe Damba, basi moja kwa moja utafika bila ya shaka lolote lile. Utafika ofisini kwake na kwetu pia utasaidiwa kile ambacho unachopaswa kusaidiwa. Kwa leo tumekuja hapa na Shekhe Damba, tunamkaribisha ili aweze kutupa maana halisi na fasiri ya hizi ndoto kama za kukimbizwa, kama na nyingine na nyinginezo na nyinginezo, lakini zote hizo atalizielezea yeye mwenyewe. Shekhe, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uhai na uzima. Leo niko na Sheikh Yusuf, amepata ilaji kubwa, kwa hiyo anaelewa vitu vingi katika masala haya ya tiba. Niko naye leo na leo biidhnillahi jalla waala, kama alivyoeleza kwamba tutazungumza habari za ndoto. Na kwa nini tunazungumza habari za ndoto? Tunazungumza habari za ndoto kwa sababu binadamu hakuna ambaye anayelala asiyeota. Yaani binadamu ukimwona analala halafu haoti, basi ujue huyo ana tatizo. Tatizo lile linaweza kuwa lake ya kibinafsi au ikawa tatizo labda la kifungo au tatizo la kijini. Lakini kwanza tujue ndoto maana yake nini, alafu nitaelezea, nitachambua sasa jinsi gani ya kuweza kujua ndoto. Ndoto Kiarabu au kitaalamu maana yake tunakwenda arruya. Anasema Ibn Mandhur, Ibn Mandhur ni mwanachuoni kabisa, anasema arruya ma raaitahu fi manamika, ndoto ni kile ambacho ma raaitahu, utakachokiona wewe katika usingizi wako. Wewe uko United Arabic Emirate, wewe uko Ujerumani Magharibi, uko Ujerumani Mashariki, uko Oman, uko Zanzibar nyumbani, uko Unguja, uko Pemba, uko mikoa ya Dar es Salaam. Mara ainaka fi manamika, kile unachokiota katika usingizi wako ndo ndoto yenyewe. Tunasema ndoto si wahai. Ndoto maana yake ni kama bishara ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukupa. Raaita anka ru'yan hasana, unaweza katika usingizi wako ukaota ndoto ru'yatan hasana, ndoto iliyokuwa nzuri. Kuna watu wakilala usiku hawaoti ndoto mbaya, anaota ndoto nzuri nzuri tu, ndoto za pesa, ndoto kwamba amepata familia bora, ameoa labda, ndoto labda biashara zake zimekuwa, ndoto labda ameota labda yupo katika sehemu nzuri ya wadhifa, labda amepata cheo mbalimbali, ameteuliwa kuwa katika serikali, ameteuliwa katika nyadhifa labda za wakurugenzi, ameteuliwa, yani ru'yatun hasana hamaltaha, akaibeba ile ndoto, akaibeba ile ndoto. Lakini je, ukiota hii ru'yatun hasana, ushaibeba, ushakaa nayo kichwani na ndoto nzuri, haya, lakini wewe mwenyewe umeota labda umepata baraka, lakini unaamka asubuhi huna baraka, wewe ni maskini.
Sasa mtihani.
Ufanye nini? Ni moja katika mtihani. Kwa hiyo umeibeba tu, lakini waraa arrajulu, na mtu anaweza akaona idha kasratin raaha biwazni wa hiya ahlam, lakini kuna mtu mwingine biwazni ahlam, anaweza usiku akaota wazni ahlam, ni yale mandoto ya mabaya mabaya ya kutishatisha, akaota nafukuzwa na chui, akaota nafukuzwa na kiboko, akaota yani dunia kama kaibeba, akifumba jicho tu hao washafika wenye nchi, tunasema washafika maadui wa kichawi katika njia mbalimbali.
Isha. Maadui.
Kwa hiyo wazni wake ahlami laisa ahlami almubaraka, sio ndoto zile za baraka, akawa naota ndoto zile mbaya. Faala bihi tahzun, zikamsababisha yule mtu akapata huzuni.
Huzuni.
Sawa, haiwezekani wewe unalala usiku unaota joka limekumeza, au labda umeingia makaburini umekufa, mtu anajiona amefariki, au mtu anaona usiku amepelekwa sehemu za wachawi, anachezeshwa ngoma za kichawi zile. Sawa, anaona mtu usiku watu wanakuja katika masura mbalimbali, wanamtisha katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo zile ni ndoto ambazo laisa ru'yatun hasana, sio ndoto nzuri, ni ndoto ambazo mbaya kabisa. Lakini wajami'i ru'ya, na ndoto zote Iwe njema iwe mbaya, bitawakali misla ru'a ahlami, ndo zinaitwa ahlami.
Ndio. Ahlami.
Ahlam manake ndoto ziwe njema ziwe mbaya, zote zinaitwa Ahlami, manake ndoto.
Ahlami.
Na hii inatokana na Nabii Yusuf. Tunajua Nabii Yusuf alayhi masalatu wasalam alikuwa ndo bingwa wa kufasiri ndoto, lakini mtu wa kwanza duniani kuweza kufasiri ndoto ni Nabii Yaqub.
Wassalam.
Nabii Yaqub alikuwa ni mtume, sawa, ni baba yake Nabii Yusuf. Pale Nabii Yusuf alipomwambia baba yake, inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa wal qamara raaituhum lisajidin, nimeona nyota na mwezi zinanisujudia. Sawa, yuko mdogo Nabii Yakubu, kwa vile alikuwa ni mtume, akamwambia hiyo ndoto usiwaambie ndugu zako, watakuja kukufanyia vituko. Kadhalika rabbaka yuallimuka min at-ta'wili al-ahadith, Mwenyezi Mungu atakufundisha vitu vingi, utakuwa ni mfasiri wewe, utakuwa watu wakiota wanakuja kwako katika ndoto mbalimbali. Na tumeona Nabii Yusufu alivyokuwa, kama jina lako Sheikh, jina lako lilikuwa mashaallah.
Naam. Mashallah, mashallah.
Kwa hiyo alikuwa mfasiri, ndio kwa sema ahlami, ahlam zinaitwa ahlami mufadhaa.
Ndio.
Taarifu alhulumi, sasa tunakwenda taarifu alhulumi.
Ndio.
Kwa hii hulumi maana yake nini? Maana yake hizi ndoto mbovu mbovu, hulumi hizi za kubebeshwa mizigo.
Ndio. Zinaitwa ndoto mbovu. Ukiamka asubuhi umechoka hiyo.
Ukiamka asubuhi umechoka kabisa, una subhanallah, hulumi.
Subhanallah.
Asema bi dhammin, kwa dhamma arru'ya wal jami' alami wa dhamma na umigi usingizi wake, ihtilafa tahlimun jaima, kwamba mtu huyu analala kwa shida,
Mtu alale akamaliza na
hawezi akalala kwa baraka. Yeye akilala tu basi anapiga au utamwona
sasa mtu mwenye kuweseka.
kumbe kuna kitu anapambana nacho kwenye usingizi, labda anaona jambo au anaruka anapaa katika njia mbalimbali.
Ndio.
Zile ndo zile hurumi ambazo ni mbaya.
Ndio. Subhanallah.
Waqala sahibu lisani, akasema mwanachuoni mwingine sahibu lisani, taarifu lhulumi, hizi ndoto manake yuqalu, zinazungumzwa fil manami istimaluhu, kwa sababu katika usingizi zinakuwa zinakushughulisha.
Ndio.
Istimalu manake kushughulishwa na zile ndoto, kwa sababu unaona tabu, unaona dhiki, jasho linakutoka, mara unaona nyoka, mara unaota nguruwe, mara unaliona kaburi, mara unaona unamezwa, mara unaona kula vitu vya uchawi, au unawaona watu wamevaa kaniki nyeusi, kaniki nyekundu, kaniki au unakwenda uchawini hasa ukifika pale usilie we ngoma mwanangu utau, ukisirie we usilie.
Sheikh, usimalize, usimalize Sheikh.
Subhanallah, unajiona hasa kwamba unapelekwa uchawini, unafungwa kibwebwe cha aina ya uchawi.
Subhanallah.
Kwa hiyo akasema kwamba hizi ni ndoto ambazo zinakuwa katika hulumi mbaya.
Ndio.
Lakini vile vile qala Ash-Shamawi, akasema imamu mwingine Ash-Shamawi, huyu ni imamu vile vile ni mtaalamu katika masuala ya ndoto, akasema adhafu min al-khabar wal-amru, udhaifu wa ndoto unakupa habari na amri. Yani mtu yeyote ambaye kaota usiku anatakiwa lazima amtafute shekhe ambaye anajua elimu za nini ndoto, ili ampe amri.
Za ndoto.
Kama kaota anamchinja mwanawe kuna amri, kama Nabii Ibrahim.
Sawa sawa.
Kama kaota labda amepata pesa kuna amri ya pesa. Sibebe, kama kaota labda amekufa kuna amri ya kifo.
Nakuelewa.
Kama kaota labda kuna amepata, yani dhaifu amri zinakupa amri,
Sawa sawa. Amri kwamba kitu hichi ufanye, hichi usifanye.
kitu hichi fanya, na kama kuna jambo mbele baya utaliona katika njia za ndoto.
Linaonekana
Kwa hiyo akasema Ibn al-Athir kwamba huwa yufassiru qawluhu, kwamba lazima aifasiri kauli yake, yani yule mtaalamu, namzungumzia shekhe, la taksusu ru'yatika illa bisalihin au nasihun, usimwambie ndoto yako mtu ambaye alikuwa asiyekuwa mtu mwema na mtu ambaye mwenye nasaha na mwenye kujua. Leo sisi tatizo letu moja, watu ambao wapo katika kufuatilia chaneli yetu ya Nuru Cinema, hebu chukua maneno haya. Umeota usiku wewe umemezwa na ng'ombe, umeota usiku unafukuzwa na ng'ombe, unakwenda kutafuta mlevi, unamwambia bana, jana usiku niliota nafukuzwa na ng'ombe, unategemea na kujibu nini?
Atakupoteza.
Hajui kitu. Na ng'ombe maana yake ni ubaya, lakini kwa vile hajui atakupotea.
Atakupoteza tu, hajui kitu.
Lakini unatakiwa umwambie biswalihin au nasihun, utafute mtu mwema ambaye anajulikana katika kitongoji kile kwamba ni shekhe na ana elimu hizi na ana mambo haya. Kama uko mbali Ulaya, basi tutafute sisi ambao umetuona katika mitandao, shekhe, salamu aleikum, nimeona shekhe video yenu, lakini na mimi ni mmoja wapo katika hilo, naomba nina ndoto yangu shekhe, naomba nijue nafanyaje, hebu nitafsirie. Kwa ina maana bisalihin au nasi, upate lazima mtu ambaye atakayekuwa mwema kutafsirie katika ile ndoto ambayo umeota. Lakini hizi ndoto ziko namna aina ngapi? Yani hizi ndoto zimegawika katika aina ngapi?
Ndoto zimegawika katika makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza kubwa katika ndoto ni lile kundi ambalo linakuamrisha minal amru almudhaf, ile amri ambayo ni dhaifu. Nikisema amri dhaifu ni ile amri ambayo ya kutisha, sawa eh? Amri ambayo ya nini?
Ya kutisha Sheikh.
Ya kutisha, amri ya kutisha hiyo uwe mateka, yani usiku. Imma khabarun yasarrahu, kuna habari inataka ikufike.
Sawa sawa.
Lakini amri ya pili, imma sharran yahtaju wa yahzanahu, amri ya pili, ama kuna shari ambayo itakuhuzunisha katika maisha yako, inatokana na usingizi. Vile vile kwenye ndoto kuna shari ambazo uzijue, sawa, uzijue sawa, kwamba hizi ni shari ambazo tayari zitafanya nini, zinaweza zikanitokezea muda wowote, muda wowote shari zile zinaweza zikaja katika namna ile ambayo ipo.
Sawa sawa. Muda wowote. Subhanallah.
Subhanallah. Alhadharatu linsaniyatu fi rihlati almuqaddisa, ile ndoto inakuja katika upepo ambao sio wa kawaida. Hebu niambie we, kaburi dogo na we unaota unaingizwa, unafukiwa, watu wanakuacha pale, au kuna wengine wanaweza kaota yupo kwenye jeneza
Unafukiwa, yupo kwenye jeneza nikaota hapo kafa kabisa, huku anaota.
kafa, ndo anaota huyo yuko singizini, lakini anaota kafa.
Subhanallah.
Mwingine anaota nyoka kamzonga, kazongwa na nyoka thuban, joka kubwa limemzonga katika njia mbalimbali.
Subhanallah.
Na ndio maana hapa ukiangalia katika kitabu hichi cha ndoto kuna ukurasa huu akasema mfasiri akasema hivi, idha ma kana fi ru'ya shay'an bashiran ala maana, jambo lolote katika ndoto likiwa maana, jambo lolote utakaloliota katika ndoto bashiran wa maana, lina bishara na nini?
Naam. Na maana.
Maana.
Ndiyo.
Usipuuze ndoto, bishara na maana. Bil ahadi, inaweza kuwa kuna ahadi ipo imewekwa kwa ajili yako katika maisha, upate we madhara, upigwe na wachawi, ufanyiwe, upigwe chale, ufanye.
Ndiyo. Sasa
Lakini kwenye ndoto naona umechanjwa hivi, unaamka asubuhi unazikuta zile chale. Je, utaziacha kwa vile umeota usiku? Bashiran wa maana, zinakuwa zina bishara na maana. Wala hu amru, lakini vile vile zina nini? Amri.
amri, yani nini ufanye nini usifanye.
Amri kwamba ufanye nini, nini ufanye, tahabiri bila buddatin, kwamba ufanye kitu gani. Kwa hiyo mimi leo kwa ufupi hapo tu nitaishia katika masala ya ndoto biidhnillah.
Sawa sawa.
Labda kama kuna maswali, na wao wasikilizaji nawaambia wanaweza wakauliza swali kwa namba ya 0714 65 71 73, 0714 65 71 73. Naam, Sheikh Yusuf, labda kuna maswali kwa niaba ya watazamaji.
Ndugu mtazamaji, jaribu kusikiliza vizuri hichi alichokiongea Sheikh Sharif Damba huyu ambaye anayetegemewa East Africa nzima hapa. Yaani ndoto yako yoyote ile, hata ikija nusu, basi yeye ataipeleka mbele na utaipata maana yake. Lakini hapa kuna maswali kadhaa kidogo tunahitaji kumuuliza shekhe, mimi na wewe, lakini wewe utauliza kupitia komenti yako ama utauliza kupitia message kwa namba yake hiyo Tigo ya 14 61 73 71.
Naam.
Ndiyo, sasa namba yake hiyo mtaipata wakati mkimtafuta. Shekhe, kuna ndoto hizi ambazo mtu anapoota cha kwanza anakimbizwa, lakini kile ambacho kinachomkimbiza yeye hakioni. Hii ndoto iko vipi hapa?
Hiyo ipo inakuwa ni katika ile ndoto ya mara ya pili, kwa sababu kama nilivyosema arruyatu sadiqa, kuna ndoto min Allah, ndoto zile njema ambazo zinazotokana na Mwenyezi Mungu, lakini hii itakuwa arruyatu shayatin, ndoto za kishetani. Kama tunavyojua mashetani katika ndoto tahazini lilinsani, kama nilivyosema zinamuhudhunisha mwanadamu. Kwa hiyo ukiona unafukuzwa na ng'ombe, unafukuzwa na chui, unafukuzwa na kifaru, basi ujue hujafukuzwa na yule ng'ombe, isipokuwa kuna uadui, aidha uadui wa kichawi au jini. Yule ng'ombe ulimwona ni jini. Tukumbuke katika ndoto usingizini, majini wanaweza kujitamathilina, anasema mfasiri, tamathilina bi asma'al muhabbaba wa mutafarriqa, wanapenda kujibadilisha wale mashetani katika usingizi kwa majina tofauti na aina tofauti. Akaja mnyama sawa, akaja chui, akaja nyoka, kwa majina tofauti, wa asma almuhabbaba, lakini na vile vile majina yenye kupendeza. Kwa mfano mtu akiamua labda akulishe uchawi na wewe unapenda biriani, kwa mfano akupe anataka kulisha uchawi na wewe unapenda nini?
Ndiyo,
Biriani.
biriani,
Mimi usiku nataka nikamlishe uchawi wangu yule akilala, natumia njia gani? Kwa hiyo anatengeneza biriani yake, chakula anachokipenda, anaenda nacho pale, anafunua mdomo na yule anaota.
chakula anachokipenda hicho. Subhanallah.
Sasa namtia ndoto, anaota ndoto ile anakula biriani.
Ndiyo,
Na yule jamaa anapokea sahani ile ya kichawi anakula, siri imeingia tumboni.
Anakula, subhanallah. Siri imeingia hapo.
Akiamka asubuhi tumbo linanguruma, anakwenda chooni tumbo linafura kwa sababu tayari amekula nini? Biriani. Na kuna wengine hata akiamka asubuhi anakuta anasikia harufu ya vitunguu thaumu katika mwili wake, yani vile vyakula katafuna kweli, kumbe usingizini amelishwa. Zinaitwa mat'amu sihriya, vyakula vya kichawi ambavyo mtu analishwa katika ndoto.
Mat'amu sihriya. Subhanallah.
Naam.
Sasa shekhe, hapa kuna message imetumwa.
Naam.
Kuna ndoto, kuna mama huyu,
Hata mimi naziona zinaingia ingia hapa ya sifu.
kuna ndoto ambayo ameiota, anasema hivi, yeye nikaolewa, lakini katika kuolewa huko kila siku ya Mungu anapolala tu yeye na mume wake, basi humjia ndoto kwamba anafanya jimai na mtu wake wa heshima. Ukiachana na mume wake, lakini kuna mtu wake wa heshima, anasema tumsitiri kidogo, yaani kwamba haiwezi ikatokea hata siku moja kwamba aweze kufikiria kwamba yeye ataweza kufanya kitu hiki.
Ambaye anamheshimu.
Hii ndoto ipoje?
Hiyo ndoto ipo na mara nyingi sana huwa inatokea sana kwa wale ambao wenye matatizo ya majini mahaba. Majini mahaba unajua wako namna tofauti. Kuna Abyadhul Qadhi, Shamharushi al-Qadhi. Shamharushi al-Qadhi ni jini ambaye anapenda sana kuweza kukuvunjia heshima kwa sababu ni mvunjaji wa heshima. Mpaka akafika kwako katika ndoa yako, maisha yako ni kukuvunjia heshima. Shamharushi al-Qadhi al-Maris ibn al-Ariqi. Maana leo nataja majina. Huyu unaweza ukaota usiku baba yako mzazi wakati mwingine, subhanallah, Mungu atulinde, anakujia hivi anakuomba tendo la ndoa. Au kama mumeo labda yuko labda Mwanza, yuko Zanzibar, yuko wapi, labda kasafiri miaka mingi, anakuja mumeo unafanya naye tendo la ndoa kutumia sura ya yule mtu ambaye unamheshimu. Hasa naambia babako mzazi unamheshimu, afu anakujia na kuomba tendo la ndoa, inakuwaje?
Haiwezekani, haiwezekani.
Lakini wafasiri wakasema yatamathalu, anajinafsisha, liannahu waqa'u llaili, kwa sababu tayari ule usiku anaukamata, anakufanyia vile makusudi, kwa sababu ndio vitendo vyake vibaya. Mara nyingi inakuwa ni katika majini mahaba. Kwa hiyo dada huyu hapo ana tatizo la kishetani mahaba au jini bahari. Nini afanye? Ina maana nitafute niweze kumsaidia katika njia mbalimbali, atolewe jini.
Kuna message nyingine hapa imekuja shekhe, huyu ni mbaba huyu, anaota yeye kila baada ya wiki moja, yani ndani ya wiki nzima ile, katika ndoto yake inakuja kwamba anachitiwa na mke wake, yani anamfumania katika ile ndoto ambayo ye anayoiota katika usingizi wake.
Naam.
Hii iko namna gani?
Hiyo ipo kwa sababu mara nyingi sana kama tunavyosema mashetani ni mitihani, na hiyo ni fitna ya jini. Ina maana kuna jini hapo anataka kuleta fitna baina ya ile ndoa, lakini anatumia njia gani? Lazima aende katika ahlam, aende kwenye ndoto, sawa, aoneshe kwamba ile chiti imekuwa kubwa sana, na ionyesha kwamba bwana wewe unachitiwa, unachitiwa wewe, unachitiwa. Kumbe anataka kutengeneza mazingira ili mradi muweze kunini, kuachana.
Kuachana
Yufarriquna baina almar'i wa zawji, wanafarikisha baina ya mke na mume, na hivi ndio kufarikisha baina ya mke na mume.
na mume. Umesikia wapenzi watazamaji eh? Aya,
Na simu zinaingia 0714657173. Tuma namba hiyo insha Allah kwa sababu ya kuweza kutuma message yako hapa, lakini vile vile baada ya hapa kipindi chetu ukanitafuta kwa hiyo namba 0714657173. Naam.
Swali letu la mwisho shekhe, na hili nadhani ndo litatufungia kipindi chetu, tuseme insha Allah.
Naam.
Kuna mtu ambaye labda anapata ile ndoto ambayo yeye yupo katika ufalme. Sawa sawa, tunawajua wa machifu wawe wanakuwa ni wafalme kabisa, labda wana umiliki mkubwa katika kile kijiji ambacho yeye yule mtu yupo. Ndoto hii baadaye inakuja inakuwa mpaka huyu mtu sasa anakuwa na yale matamanio ya kwamba yeye anajiamini kabisa kwamba ni chifu, na hata tabia yake inaweza ikabadilika kwamba yeye anajihisi ni chifu. Hii ndoto iko vipi hii?
Mara nyingi unapojiona tunaita arruyatul udhma, hizo zinaitwa ndoto za cheo, ndoto za juu, ambazo ndoto hizo mara nyingi zinakuwa za wafalme wale wa kiruhani, amali ruhaniyat, wale majini wa kiruhani ambao rihlatu samaa tumewaelezea katika vipindi vingi sana. Wale majini na maana ana maruhani huyu, lakini hawa maruhani hebu atafute njia za kuweza kuwatambua, Kuna utambuzi wa maruhani, ajue maruhani gani ni Farisi, ni Maliki, Maliki Namrun au Maliki Abanur al-Abyad, Abanur al-Qadhi, Abanuri, ajue Abyadhu Aswadi, Qadhi al-Humuri, Arruhaniyatu Safaliyatu al-Hadim, wale majini wakubwa wakubwa ambao ni majini wa cheo na majini wa ufalme. Na mtu anapoota majini haya mara nyingi anakuwa na baraka katika riski, riski zinakuwa nyingi, lakini wengi hawajitambui mpaka usafishwe, sawa, mpaka uitwe, mpaka ufanyiwe namna kadhaa kadhaa kadhaa. Kwa hiyo unaweza kuwa usingizini unaota ndoto za kiruhani sana, mara unaota Qur'ani juu, unaota dhikri, unaota uko katika sehemu labda cheo kama alivyosema kwamba unaota we mfalme, unaota labda uko katika daraja kubwa kubwa, kumbe hujitambui, lakini kwa ndoto zile za maruhani. Kwa hiyo lazima na wewe biidhnillahi jalla wala unitafute tuweze kujua jinsi gani tunaweza kukusaidia.
Wapenzi watazamaji, bila shaka tumemsikia Sheikh Sharif Damba alivyoelezea na ndoto zote ambazo tulizomuelezea kaweza kutupatia majibu yake. Ungana nasi katika kipindi chetu hichi cha New Nuru Cinema. Fika katika ofisi yetu ambayo inapatikana Vikindu Magogo Matatu. Panda tu gari yoyote ambayo inayokuja zake. Kama unatokea Kigamboni, panda gari ya Mkuranga. Unatokea Dar, panda gari ya Kisemvule, sema niishushe Magogo Matatu. Ukishashuka tu Magogo Matatu, ukimuulizia boda boda yoyote nahitaji kwenda kwenye ofisi ya Sheikh Damba, basi hapo hapo utaweza kufika. Sheikh, labda una la zaidi tuweze kufunga kipindi chetu?
La zaidi kwamba nawaambia tu wale wote ambao wenye matatizo ya kulala usiku akaota ndoto za aina hizi, usimwambie ndoto yako mtu aliyekuwa sio nasihun au taalimu ilmi alulum au yule ambaye anajua elimu za ndoto, kwa sababu katika ndoto kuna mambo matatu. Jambo la kwanza kuna khairi, kuna shari, lakini kuna tahazinan liqalbi wa khairi. Pengine mbele kuna khairi ambayo inayokuja. Sasa ile khairi kuijua, shekhe, heri gani? Kwa hiyo watafute watu ambao wana ujuzi ule. Kwa hiyo inshallah utanitafuta kwa namba yangu ya 0714 65 71 73. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi leo nitakufanyia dua walau kalili kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu umetoa muda wako, na dua ya mwanachuoni hata dakika 2 ni baraka.
Ni baraka
Kwa siwezi kukuacha, umeacha klipu nyingi za watu, lakini ukasema nimtizame Sheikh Damba kwa nitakufanyia dua. Allahumma a'nina bil faqri.
Amin.
Ya ilahi ya samad.
Amin.
Min indika muradi alayka mu'tamad.
Amin.
Ya nasir muadi.
Amin.
Ya hafidh ya hafidh.
Amin.
Irfa anna kulla ta'abin shadid.
Amin.
Wa kunufni min al-hadd wal hadid.
Amin.
Wal marad shadid. Waj'alni nuran min nurika.
Amin.
Wa nasran min nasrika.
Amin.
Wa baha'an min bahaika.
Amin.
Wa ata'an min ata'ika.
Amin.
Wa hirasatan min hirasatika.
Amin.
Wa ta'yidi min ta'yidika.
Amin.
Ya dhal jalali wal ikram.
Amin.
Wal mawa'idh al 'idham.
Amin.
Anta takfina kulla dhi sharri.
Amin.
Innaka anta Allahul khaliqul akbar.
Amin.
Min sharri ma nakhafu wa na'dhar.
Amin.
Min al jinni wal insi wa yahdhurun.
Amin.
Azza jaruhu.
Amin.
Wa jalla thanauhu.
Amin.
Wa taqaddas asma'uhu.
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam
Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu mtazamaji, usiache kusubscribe chaneli yetu ili uwe ni wa kwanza kupata klipu zetu. Chaneli yetu New Nuru Cinema. Wabillahi tawfik wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum insha Allah.